Tumeweza kufanya kile ambacho tulikuwa tumetarajia wafanye. Unajua uwanja huu kwa Yanga umekuwa mgumu na tusumbua kila wakati, lakini dhamira yetu kubwa ilikuja tuvunje mwiko huu wa kutoka sare namna gani. Tumepata goli moja, tumetengeneza nafasi kama tano, tungeweza kupata hata magoli matatu ambao sisi tuliona kabisa tumetengeneza ya kuweza kutuletea ushindi wa pointi tatu na magoli hayo, lakini tumepata moja, pointi tatu, tunasema ni hatua moja kwenda mbele. Kwa hiyo kikubwa tuseme Mtibwa ni timu nzito, ni timu ngumu, kwa hiyo wameweza kutuzuia katika njia ambazo tulitengeneza, na game plan yetu kwa kipindi cha kwanza ilikuwa tuweze kupata goli lote la mapema ili kipindi cha pili tuweze kuangalia tunamaliza mchezo. Lakini ni wasifu, ni wapongeze Mtibwa kwa vile wamecheza kwa umoja, wameweza kutushambulia dakika za mwisho baada ya kupata goli, kwa sababu tulikuja tulirudi chini katika kulinda goli, lakini vile vile tukaja tukafanya mabadiliko ambayo yametusaidia kuondoka na pointi tatu. Hilo ndio jambo la muhimu.
Hakika nimekosa pointi tatu ambapo kwa nilitarajia nitafuta katika mchezo huu wa mwendelezo wa ligi kuu tunacheza na Yanga, lakini haikuwa nafasi yetu kupata pointi tatu wala hata moja. Nimejitahidi kuangalia jinsi gani ya kuweza labda kusawazisha nitafute pointi moja, imeshindikana. Ndio sehemu ya mchezo. Kwa hiyo naangalia tunajipanga katika mchezo ujao ambao kwa tunasafiri tunaenda kanda ya Ziwa. Mapungufu naenda kuyafanyia kazi. Nitaongea mimi na wachezaji wangu tunapoenda mazoezini na katika vikao vyetu, ambapo kwa tumeruhusu goli moja la set piece kwa maana kona, ambapo kwa tulijitahidi kuzuia zile block zote za Yanga ambazo zilikuwa wanajitahidi kupita katikati, tulijitahidi tumezuia. Tukaja tukaruhusu goli la kona ambalo kwa niseme la kiufundi ambalo kwa huwezi kumlaumu mtu yoyote. Nashukuru mwalimu. Asante.
Ni kocha Zuberi Katwila.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mchezo wa leo ulivyokuwa. Mchezo ulikuwa wa ushindani wa kiwango cha hali ya juu sana, na kama unavyojua maandalizi, kikosi bora na timu ikiwa imejengeka kwenye kiwango cha juu cha kujengwa kwenye hamasa na wachezaji wakipewa kile ambacho wanastahili kupewa kwa wakati, basi watakupa matokeo mazuri. Mtibwa Sugar wameonyesha kwamba wao ni washindani wazuri, na siku zote anayeshindwa huwa anapewa salamu za kushindwa kwamba yeye kashindwa. Lakini sisi kama Young Africans tumewapokea vizuri. Tuwashukuru kwanza wadhamini wetu ambao ni official main club sponsor SportPesa, Brand Chapa GSM ambaye ni mdhamini, ni mfadhili pia vile vile Taifa Gesi na pamoja na maji ya afya. Lakini mjue kabisa timu bora kwanza inapata matokeo ndio ije icheze vizuri baadaye. Second half ilikuwa kwetu ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tumepata matokeo chanya, na ndio kikubwa zaidi kinachozingatiwa kwenye away match. Tulichokizingatia ni pointi tatu, mengine baadaye. Mtibwa kwao ni wagumu na leo mumeona ninyi wenyewe kwa macho yenu. Kwa hiyo tunashukuru, na pia niwape kongole sana wa mashabiki, wanachama, wapenzi wa Young Africans kwa kusafiri kilomita zaidi ya 200 kutoka Dar es Salaam na mikoa mingine ya jirani kuja kuisapoti timu yao. Hii ni Yanga ya kistaarabu, tunamfunga mtu kistaarabu, wala hatutaki tabu. Inshallah daima mbele, nyuma mwiko. Mungu awatangulie sana. Shukran sana.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi siku ya leo. Hilo ni jambo la kumshukuru. Vile vile aliyeleta ushindi huu ni yule yule mchezaji ambaye kuna watu wamekuwa wakimtumia media mojawapo ambayo haijitambui kuhakikisha wanamchukua Lamine Moro kama alivyomchukua Morrison. Morrison alimtumia huyo huyo, sitaki kumtaja jina kwa sababu huwa sipendi sana kuna nini. Yaani kwamba wamemtumia huyo huyo, na tuhakikishe niwaambie mashabiki wa Yanga kuanzia leo, mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki, shabiki namba 2 wa klabu ya Yanga, shabiki namba 1 nadhani mnafahamu Frenki. Kwa hiyo kupitia media hiyo ambayo nilikuwa nimeizungumza hapo, kuanzia leo hakikisheni mashabiki wa Yanga mna follow kwenye page za klabu, kwenye page za account hii media ambazo mnazitazama hapa mbele ni media ambazo zinajitambua, ni media ambazo zimekuwa zikizungumza mabaya ya Yanga na mazuri ya Yanga, ni media ambazo zimekuwa zikizungumza mazuri ya Simba na mabaya ya Simba. Lakini kuna hiyo media moja siwezi kuitamka, nadhani mnaijua, imevuma sana wiki hii kwamba yeye yule ndio dalali ambaye alimtoa Morrison kumtoa Yanga kumpeleka Simba kupitia Mo Dewji.